Ni hatari mno.
Umeelewa vizuri eh? Na kutajia class tulionayo sasa hivi kwenye ligi yetu.
Nakuelewa vizuri sana. Ndio.
Kama Makambo yuko Tabora, Yacouba Songne yuko Tabora. Maana Yakuba aliwahi kuibeba Yanga hivi jezi namba 10 mgongoni.
Ndio. Very sure, very sure, yes.
Umeona hiyo class?
Na sasa hivi tunazungumza tena kina Miquissone ambao wanahusishwa kwa tiba dhahabu.
Aha, just imagine kwa Queen Gold na Morrison, hawa wamelishika taifa hivi hivi, walilishika taifa.
Yeah, kina Bernard Morrison hao ambao waliwataja.
Lakini nakukumbusha kitu kidogo sana. Vipi kuhusiana na Singida Fountain Gate, nyota waliokuwepo pale kina Marouf Tchakei?
Hatari mno.
Eh? Ile level yake unaichukuliaje?
Wana watu wakina Lupia.
Kama Tishishimbi tuliwahi kumpeleka ligi daraja la kwanza. Tishishimbi aliwahi kuishika Yanga kati hivi. Kina Mistambwe wale.
Yes.
Kwa nadhani umeelewa nazungumzia kiungo mshambuliaji wa level gani hapa kuhusiana na nyota aliyetua wapi Dar es Salaam Young Africa.
Yeah. Young Africans. Ndio.
Kwa homework yangu nilistudy kila eneo kujiridhisha umri, mitaala, mfumo wake wa ukuaji, amekuwa na kina nani kwenye mtiririko wa ukuaji gani na amecheza na nani.
Okay. Yeah. Ndio. Mtiririko wa ukuaji gani? Yes.
So ukimsifia Elie Mpanzu usimsahau huyu A na B.
Kina nani? Lazima umsifie pia Jonathan Ikangalo.
Kwa hapa jibu ni C, kwa sababu A utaambiwa Elie Mpanzu, B utawekewa nani?
Yeah. Jonathan Ikangalombo.
Jonas. We good. Jonathan Ikangalombo.
Ikangalombo.
Alafu C utaambiwa A na B, majibu yote sahihi. Kwa hiyo utachukua lipi?
C.
Kwa wakati unashabikia kumbuka mpira wa miguu, kwa sababu kabla ya klabu yako hiyo kuna mpira wa miguu.
Ndio. Yes. Wa miguu.
So mpira wa miguu umewataka wale wote wawe bora. Ndio maana tuna MVP wa Ivory Coast Aziz Ki, tuna MVP wa Ivory Coast huyo Tonombe nani nini Pacome, tuna MVP wa Ivory Coast Jean Charles Ahoua.
Yes. Nani? Yes. Jean Charles Ahoua.
Hiyo ni jinsi gani kuna pahala tumefika level ya juu.
Yeah.
Ivory Coast daraja lao walilopo FIFA kwenye rank, wao wana uwezo wa kupeleka mchezaji moja kwa moja Uingereza, anaenda moja kwa moja Arsenal.
Ulaya, very sure.
Ebue, hiyo ni miaka ya 2000.
Yeah.
Lakini cha Tanzania lazima tupite kwenye daraja fulani Ulaya, baadhi ya nchi. Ndio maana unaona Samatta alipita Kongo akaenda Ubelgiji ndio aweze kuingia wapi?
Kaingia Uingereza, yes.
Uingereza. Same story wa Kenya, yule ilimlazimu Victor Wanyama apitie Scotland afu ndo aende wapi? Uingereza.
Uingereza.
Huwezi kutoka Yanga straight Uingereza, never bro. Yani haitaki hivyo ranki yetu.
Okay.
Yani hamna uchawi. Kongo wanaenda, Ivory Coast wanaenda, ngazi waliofika. Sasa wewe unawachukua wale key player wao unawaleta kwako wakiwa kwenye prime.
Unaita kwenye ligi.
Eboué akuwa kwenye prime alienda Arsenal. Wewe unachukua MVP wa ligi hiyo unaleta kwako.
Okay. Unamleta.
Yaani njia walizopita kina Drogba, kina Yaya Toure, Kolo Toure, kina Salomon Kalou, kina Gervinho, wewe unaenda unafanya wap.
Unawaleta Tanzania.
We good. Ndo Pacome yale tunayoona.
Yes, I'm good.
Uona mfanyisha nani? Pacome.
Bwana hatari.
Jean Charles wao tunasema hatujaridhika na kiwango chake, lakini namba
Lakini namba zinazungumza. Bwana mpaka tumetaja pamoja hii.
so kuna wanakupa sasa ile ni mitaala na ukuaji katika misingi sahihi ya soka.
Yeah, yes. Ndio.
Wana short term plan na long term plan. Kwa wanakupa kwanza cha sasa huku akiendelea kudevelop.
Okay.
Akiimprove
Wa moto.
maji mtaitamma, ndio inavyoitwa ile. Hata Aziz Ki ali struggle, alikuwa anawekwa bench na Faisal Salum Abdallah Feitoto.
Yeah.
Anaingia na Club Africain ameingia sub, wakati Aziz Ki alikuwa nyota Afrika.
Yeah. Ni kweli.
Nyota kabisa, Simba kila anavyokutana naye waba waba waba. Lakini alipita kwenye mfumo kwa Nabi, tanuri ya moto.
Yeah.
Mwaka jana kawa MVP, top scorer, best midfielder.
Ndio. Yeah.
Nao anapiga rungu hapa na Kenya. Waba waba, waba, umeona ule wajuzi ule.
Yes. Bana bro, naona muda unatutupa mkono, lakini tunataka tufahamu namna ambavyo huu mchezo kwako ukiutupia jicho unaona ni mchezo wa aina gani. Wengi tunazungumza kama mchezo wa maamuzi kwa sababu timu zote mbili zinautaka. Yeah. Yanga wanautaka huu mchezo, lakini MC Alger na wao wanaona ni mchezo wa hatima kuelekea robo finali. Wewe umeubeba kama mchezo wa aina gani?
Kwanza ni shukuru na nitoe pongezi za dhati kupitia mifumo yetu ambayo tunaiandaa ya klabu zetu, jinsi ambavyo tunawapata maafisa habari wa klabu hizi.
Yes.
Kuna muda wanafanya kazi zao kwa ajili ya kuridhisha taasisi zao na excuse, na mashabiki wao,
Ndio. Yeah.
lakini kuna muda wanarudi kwenye misingi yao ya habari, na ndio maana tunahitaji watu ambao wana taaluma hii na tasnia hii, na uzuri ni kwamba watu wao pia wanakuwa ni wachambuzi, kwa wanajua scenarios za mpira wa miguu direct, sio indirect.
Yes. Yes. Very sure. Very sure.
Nimeona Ally Kamwe akiendelea kuanikiza na kuwakumbusha watu tusijisahau na kuaminisha kwamba tayari tumequalify hatua ya robo finali.
Yes.
MC Alger wanatokea Algeria.
Yeah.
Algeria top 5 ya nchi ambazo zinafanya vizuri kwenye soka Afrika wamo.
Very sure.
Namba zao sio za kawaida.
Ndio.
Timu ambayo imeshatoa MVP wa EPL. Ogopa sana taifa hilo.
Ndio.
Nadhani unajua ninamzungumza naye Mahrez hapa.
Yeah.
Mchezaji ambaye katika ulimwengu huu, nianze tena. Mchezaji ambaye katika yani top 5 ya wachezaji wanaokunguta kitita cha fedha kingi yumo.
Ulimwengu huu. Yeah.
Top 5. Yani ulimwengu mzima.
Wachezaji watano ambao wanalipwa vizuri mno.
Tano top 5 wanaopukua mpunga. Yani Cristiano, sijui Messi, sijui Benzema, Neymar, yeye.
Messi. La. Hiyo inaweza miongoni mwa exclusive, hiyo na exclusive.
Watu sasa si msomi. Nyinyi mna parata parata tu.
Ndio.
Kwa yupo top 5 ya watu ambao wana earn kiasi kikubwa sana cha mpunga.
Yeah.
Na kwa nini value yake, umri wake ambao umetokea nao Uingereza, ukiangalia daraja la taifa lake, lakini ametoka Man City.
Yes. Yes.
Huyo Man City walimtoa wapi? Walimtoa Leicester City, mabingwa wa EPL, kutoka kupanda daraja, akawa MVP wa ligi kuu ya Uingereza.
Yes. Ndio.
Hacha kabisa bro.
Ndio.
Unatoka kwenye ligi number 1 kwa thamani ulimwenguni ukiwa MVP miaka mitatu yake nyuma, umetoka kwenye klabu bingwa Man City, alafu taifa lako pia Afrika linafanya vyema na ulimwenguni, alafu unaenda Saudi Arabia ukiwa na umri ambao bado unatakiwa ucheze Ulaya.
Ndio. Ndio.
Kwa lazima fedha ukungute. Na ukumbuke huu ni Afrika Kaskazini, eh? Fedha inajulikana kule.
Yeah.
So kwangu mimi nafurahishwa na wanavyoendelea watu wenye dhamana ya kuisemelezea klabu ya Yanga kukumbusha wanachama wao wanatakiwa wakawe mchezaji namba 12.
Yes. Watakiwa ni kweli.
Kwanza wapendeze, wawe na rangi za njano na kijani uwanjani kwao.
Yeah.
Uwanja ukichafuka namna hii, zile rangi zinawafurahisha wachezaji wao, zinawakera wapinzani wao.
Ndio.
Unamchanganya kuanzia kichwani. Kelele zipigwe mno, uwanja utapike ule Benjamin Stadium. Rekodi ambayo ninayo mimi bro, na faida ya mtazamaji wa Matole M15 pamoja na Data Sports.
Na Data Sports.
Mimi nimekulia uwanja Taifa.
Yeah.
Kwetu ni Chang'ombe Unubini. Yaani navuka barabara kwenda kwetu.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa wakati huo uwanja wa Taifa ule Uhuru ule. Kipindi hicho.
Shamba la bibi.
Yaani hata likipigwa goli hivi kelele kwetu zinafanyaje, zinafika. Sasa wale wakati ule hata 10,000 hatufiki.
Zinasikika, okay.
Na 80% ya mashabiki wamesimama.
Yeah.
Maana yake hawana energy.
Yes.
Vipi sasa hivi uwanja wa Benjamin watu 60,000 mnakaa? Uwanja una tanuri namna hii, unashiba namna hii. Kwa nini watu wasijazane pale ili wakipiga kelele limeingia goli, wakianikiza watu kushambuliwa counter attack, wapagawe kuweza kuwapa nguvu wachezaji wao. Fomu imekubali, si ndio?
Yeah.
Gusa achia, twende kwao kweli wakapagawe.
Twende kwao. Okay.
Umeelewa eh?
Yes.
Hakuna hofu. Wamejitahidi, timu imechukua alama 4 ugenini wakati ilitoka kupoteza michezo miwili ya awali alama 6 nyumbani na ugenini.
Yeah. Miwili. Ni kweli.
Imeenda kuchukua 4 ugenini, nyumbani alama 3.
Ndio.
Jaza uwanja full house. Pam pam papomoni, yani ile shinda sha sha sha. Jazana, piga kelele kweli kweli. Ile Yanga unaifungaje ile ipigwe kweli kweli. Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Yes, mimi kwangu naona ni mchezo ambao Yanga na advantage kwa sababu ya home ground, lakini itumike hiyo advantage.
Yeah. Ndio.
Jaza uwanja, piga kelele muda wote. Wachezaji sasa wana deni kubwa. Yale walioyafanya ugenini dhidi ya Al Hilal ambaye ana ubora kweli kweli, sio tu kwa kundi A, kwenye michuano hii ya sasa hivi top 5 performance za timu za Afrika, Al Hilal wako pale.
Yes. Ndio. Yeah.
Hawana uwanja wa nyumbani, wanacheza ugenini, wanatumia kama uwanja wa nyumbani.
Yes.
Lakini performance yao huwezi kuifikiria kirahisi. Timu ya kwanza kuqualify kwenye michuano hii, kuingia hatua ya robo finali.
Ni kweli. Yeah.
So wanaenda kukutana na MC Alger ambaye anajua kabisa sare kaenda yeye, suluhu kaenda yeye, akishinda kaenda yeye.
Yeah.
Wewe una option moja tu, kushinda. Piga kelele.
Ndio. Na swali ambalo nilikutana nalo kwa watu wengi sana wakawa wanauliza, na nataka pia na wewe utujibu labda mtazamo wako umekaaje. Watu wanauliza labda kwenye hizi form ukitazama hizi timu kati ya Al Hilal Omdurman ya Sudan ya Mwalimu Ibenge na hii MC Alger ya Algeria, iko wapi iko bora zaidi? Watu wanataka wafahamu hapo ili waangalie Yanga kwenye huu mchezo waingieje.
Ukienda ukiangalia asili ya ukanda wa kaskazini, MC Alger ananufaika zaidi mara nyingi na michuano ya Afrika.
Yeah. Okay.
Wana nidhamu na wametengenezwa kiushindani katika michuano mikubwa ya kimataifa.
Ndio.
Taifa nilokuambia mitaala yake inapambana World Cup bro. Algeria ni wapambanaji wa World Cup.
Yes.
Umeelewa eh?
Yes.
Na rekodi zipo dhidi ya Ujerumani.
Very sure.
Hapo unazungumzia kuna MVP. Yani yule mtu ana ndoto za kuwa Mahrez. Hana ndoto ya kuwa Samatta, ukumbuke, au Ngasa.
Ndio. Ana ndoto ya kuwa Mahrez.
Kwa akiwa winga anajiona Mahrez. Sio kama naeleweka vizuri bro.
Vizuri sana bro.
So ona hiyo ngazi, ona level waliofika.
Yeah. Yes.
Yes, klabu ya MC Alger form yake na Yanga, ukiachana kutetereka kwa Yanga mwanzoni mwa msimu, Yanga hakuna mtu alikuwa anafikiria kuhusu kuqualify.
Yeah. Ni kweli.
Watu wengi walikuwa wanaifikiria Yanga ivuke sasa pale alipoishia na Mamelodi last season kwenda hatua ya nusu na kwingineko.
Yeah.
Tushavuka huko.
Ni kweli.
Umeelewa vizuri, ana robo finali moja tu klabu bingwa mwaka jana, lakini tayari tumeiona fomu yenye mwendelezo ya Yanga kwa misimu miwili mitatu iliyofanyaje, iliyopita.
Yeah.
So kwangu mimi narudia tena, wachezaji wakalipe deni ya yale walioyapitia mwanzoni mwa msimu.
Iliyopita.
Mashabiki wa Yanga, natoa kumbukumbu ndogo na mwisho leo. Mwaka mmoja kabla ya Novemba mwaka jana 2024, mwaka mmoja nyuma yake manake ni 2023.
Yes. Yeah.
Yanga walikuwa kwenye kipindi cha furaha sana. Piga Azam 3-2 comeback. Aziz Ki piga 5 Simba, umeelewa vizuri eh?
Pigwa hadi mnyama 5.
Fanya fomu yao ya ajabu, piga KMC 5, piga JKT 5, umeelewa vizuri eh?
Yeah. Yes.
Lakini kutoka pale mwaka mmoja baadaye kilio, kamata Azam wekwa, kamata Tabora United wekwa, kamata sijui Al Hilal Omdurman wekwa.
Wekwa. Ndio.
Kwao nadhani unaelewa eh? Sasa wakafute baada ya miezi miwili iko kilio chao.
Ndio.
Watu wakajazana, waendelee kuipa imani, waamini klabu yao ni contender title.
Ndio.
Yeah, yes.
Bwana, mimi nikushukuru sana bro.
Barikiwe sana na muendelee kuendelea kutafuta hizi content, watu waendelee kushiba ya maudhui ambayo ni chakula kwao.
Yeah. Asante sana. Bana, ni uchambuzi mzuri kweli kweli kuelekea kwenye mchezo mkubwa mno. Young Africans wakiwa Benjamin Mkapa wanahitaji alama 3 ili waweze kusonga mbele. Kumbuka kwa sasa wako na alama 7. MC Alger ambao wanakwenda kukutana nao wao wenyewe wako na alama 8. Wana asilimia kubwa ya kuvuka kama watapata sare. Lakini Young Africans ushindi tu ndio kitu ambacho kitawafanya wavuke wao kuelekea robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini inawezekana umepata kumsikia hapa brother Kessy akizungumza kwa mashabiki wa klabu hiyo kujitokeze kwa wingi. Lengo ni nini? Kwenda kuwapagawisha wapinzani wa klabu ya Yanga waone kwamba hapa ni kuna tanuri la moto. Mimi naitwa Cisco, asante pia kwa kuwa nasi. Uliselelea matangazo jadili kweli kweli kutoka kwake Kessy ambayo hayana shida wala shaka yoyote. Kongore pia kwa M15 Matole pamoja na Data Sports. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Cha msingi endelea kuzingatia tu ya kwamba 2025 ni ya moto. Selena Mwenyezi Mungu utatimiza ndoto. Kwa heri.